Hii ni CHUM TV Online. Furaha Kiganjani.
Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Pemba kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wa mazao ya baharini Blue Alliance kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2010 ya usimamizi wa rasilimali za mazao ya baharini imeteketeza zana za uvuvi haramu kwa kuzichoma moto. Akizungumza katika zoezi hilo, afisa mdhamini wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Dr. Salim Mohamed Hamza huko vitongoji Chake Chake Pemba amesema lengo la kuziteketeza zana hizo za uvuvi haramu ni kuhakikisha wavuvi wanatumia zana ambazo ni halali na kuonya bahari inatumika kwa maendeleo endelevu. Hii ni CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salum.
Lengo ni kuhakikisha kwamba bahari ambayo ndio rasilimali yetu kama Wazanzibari inakuwa salama, lakini pia wavuvi wanatumia zana ambazo ziko salama ili kuhakikisha kwamba kipato wanachokipata kinakuwa ni kipato kwanza haki yao, lakini pia wakienda kuvua wavue katika uvuvi unakubalika, lakini na zana wanazozitumia ziwe ni zana ambazo zinakubalika kisheria. Kwa hiyo hii naona ni mashirikiano kati ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi na wenzetu wa Blue Alliance ambao tumekamata malema haya kwa lengo la kuhifadhi bahari yetu ibaki kuwa salama. Sheria zimewekwa ili kufaidisha jamii kwa ujumla. Sasa sheria namba 7 2010 inaeleza kwa uwazi kabisa ni zana zipi ambazo hazikubaliki kisheria na zana zipi ambazo zinakubalika kisheria, na mwisho wa siku sasa wale ambao wanakwenda kinyume na hivyo, lengo lake ni kwamba wanakusudia kuvunja sheria.
Sheria hii inawasaidiaje wavuvi ambao wapo katika kisiwa cha Pemba? Kwa leo ni lengo ni kuteketeza mitego, lakini kama tulivyoona kwamba wiki iliyopita tulifanya zoezi mahususi la kugawanya vifaa, tunaita gear swap au gear exchange, lakini likiwa lengo ni kuwafikia wale wavuvi ambao walikamatwa na mitego hii ambayo leo inateketezwa hapa, waweze wote kufaidika na mitego ile ambayo ilitoka. Tuliweza kutoa madema ya miti ambayo yanakubalika kwa mujibu wa sheria ya uvuvi ya Zanzibar, lakini pia tuliweza kutoa mitego ya mishipi, ndoana pamoja na vyombo aina mbalimbali.